إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. عباد الله، nawasia juu ya jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kama ambavyo naihusia nafsi yangu. Hadhihi wasiya, wasiyatu Allah jalla wa ala lana wa man qablana, haythu qala jalla fi ula: walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Na kwa hakika tuliwahusia wale waliopita kabla yenu na nyinyi juu ya jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa min taqwa Allah jalla wa ala, na katika yale ambayo yanahesabiwa ni katika mambo ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, ittiba'u rasulihi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ni kufuata mtume wake sallallahu alayhi wa sallam. Yaqulu Allah jalla wa ala: qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Al-aya. Qul ayuha ar-rasul, sema ewe mjumbe, waambie hao, in kuntum tuhibbuna Allah, ikiwa kweli munampenda Allah, fattabi'uni, nifuateni mimi, yuhibbukum Allah, atakupendeni Allah, wa yaghfir lakum dhunubakum, na atakusameheni madhambi yenu. Allah subhanahu wa ta'ala amejalia mapenzi yake, na jambo hili ni alama ya taqwa Allah jalla wa ala, lipo ndani ya kumfuata mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wattiba'u rasul kama qala al-ulama rahimahumullah, na kumfuata mtume sallallahu alayhi wasallam ni kama vile walivyosema wanawachuoni rahimahumullah, ittiba'u rasul yakun ta'atuhu fima amar واجتناب ما نهى عنه وزجر وتصديقه فيما أخبر، ولا يعبد الله إلا بما شرع. Kumtii mtume sallallahu alaihi wasallam katika amri zake, kuyaacha makatazo Aliyoyakataza, kusadikisha yale ambayo ameyatolea habari, na asiabudiwe Allah subhanahu wa ta'ala katika ardhi hii isipokuwa lile ambalo ameliwekea sheria mtume huyu salawatullahi wasalamuhu alayhi, huko ni kufuata mtume sallallahu alayhi wasallam. Na hiyo ni alama ya taqwa Allahi azza wa jalla. Yeyote ambaye atapingana na haya manne atakuwa sio mwenye kumfuata mtume sallallahu alaihi wasallam. Amtii katika amri zake anazoziamrisha, aache makatazo anayoyakataza, asadikishe habari anazozitoa, ima habari zilizopita au habari zitakazokuja. Wa hakadha asimwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa ibada yoyote ile isipokuwa ibada hiyo imeambatana na kufungamana na mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika maamrisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ambayo yapasa kufuata na kutiiwa ni kushikamana na sunna zake, kama ilivyokuja hadithi ya Al-Irbad bin Sariya radhiyallahu anhu, wanahitaji wanawachuoni katika sunan, anasema alayhi salatu wassalam, alaykum bisunnati wa sunnati al-khulafai ar-rashidin al-mahdiyyin, juu yenu ni kulazimiana na sunna zangu na sunna za makhalifa wangu waongofu walioongolewa, zishikamaneni hizo. Tamassaku alaiha wa addu alaiha binnawajid, zishikeni barabara sunna zangu, ziumeni kwa meno ya magego, msiache sunna zangu walau saa walau dakika walau thawani, msiache sunna zangu, zishikeni barabara. Ni katika amri za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kwenye makatazo yake alayhi salatu wassalam, makatazo ambayo yanajikariri kila ambapo anasimama juu ya mimbar, kila ambapo anasimama kuwaidh, kila ambapo anasimama kukumbusha, kila ambapo anasimama kutoa kalima, akiyarejea maneno haya, iyyakum wa muhdathati al-umur fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi an-nar, kama rawa al-Imam Muslim rahimahullah ta'ala min hadithi Jabir bin Abdullah al-Ansari radiyallahu anhuma. Kuna makatazo ambayo anayakataza Mtume sallallahu alaihi wasallam kila ambapo anasimama kuzungumza, alikuwa akisema iyyakum, ay kalimatu tahdhir, tahadharini, iyyakum, ole wenu, tahadharini nyinyi, wa muhdathatul umur, na mambo yenye kuzuliwa na kuzushwa, fa inna kulla muhdathatin bid'a, kwa sababu kila ambalo limezushwa huwa ni uzushi, wa kulla bid'atin dalala, na kila bid'a ni upotevu, wa kulla dalalatin fi nar, na kila upotevu ni motoni. Ni katika makatazo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyotunukulia kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni amri yake na hili ni katazo lake. Na Allah jalla wa ala amefaradhisha fardhi ya lazima ya uwajibu juu ya kuchukua amri zake na kuacha makatazo yake, alivyosema subhanahu wa ta'ala, wama atakum ar-rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, yale ambayo anakupeni mtume huyu yachukueni, min al-awamir, katika amri, na anakukatazeni yaacheni, min an-nawahi, katika makatazo yake mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ibadallah, mambo mawili haya yanafuatana pamoja, kushikamana na sunna na kuacha bid'a. Ambaye atashikamana na sunna na akaacha bid'a, yu'tabaru sunniyu, atazingatiwa huyu ni mwanasunna aliyejilazimisha na msimamo na mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa kuwa bid'a haina nafasi katika dini hii, bid'a haina mashiko katika dini hii.
Na atakayefanya bid'a, Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake wametoa waidi na makemeo makali juu ya mambo yatakayofanywa ambayo hayakuwa na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anapokea hadithi al-Imam al-Bukhari na Muslim rahimahumullah fi sahihayhima, hadithi ya Aisha radhiyallahu anha, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun. Wa fi riwaya inda al-Imam Muslim rahimahullah, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa radd. Yeyote yule ambaye atazusha katika dini yetu hii jambo ambalo halikuwa na asili, jambo hilo atarejeshewa mwenyewe. Na riwaya mbele ya Imam Muslim rahimahullah, atakayetenda kitendo chochote ambayo hakina amri yetu, kwa maana hakuamrisha mtume wetu alayhi salatu wassalam, akalifanya jambo hilo, atarejeshewa mwenyewe ajilipe, na hataweza. Bid'a haina nafasi katika dini hii. Bid'a ni madhmuma, yenye kusema vibaya katika dini hii, kwa kuwa bid'a, mwenye kufanya bid'a masikio yake na nafasi yake ni motoni. Yeye amempinga Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama alivyosema Allah jalla wa ala, waman yushaqiqi ar-rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabili al-mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira wal 'iyadhu billah. Yeyote yule ambaye atampinga Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kubainikiwa na uongofu na hoja na dalili, na akafuata njia isiyokuwa njia ya masahaba, mtu huyo tutamuelekeza kule ambako ametaka mwenyewe kuelekea, wanuslihi jahannam waliyadhu billah, na tutamuingiza katika moto wa jahannam. Kwa nini? Amemkhalif na amemwacha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika amri zake na makatazo yake. Falyahdhar alladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitna au yusibahum adhabun alim. Watahadhari wale ambao wanakhalif amri za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, zitawapata fitna na atawapata adhabu yenye kuumiza. Aya hizi na nyinginezo na hadithi hizi na nyinginezo zimekuja kuelezea ubaya na kasoro na kuondoshwa jambo la bid'a katika dini yetu hii. Atahadhari Muislamu. Na katika bid'a ambayo imezushwa ndani ya mwezi huu ni bid'atu al-ihtifal bil maulid an-nabawi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni kusherekea mazazi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa namna yoyote ile. Ima moja kusherehekea huko kwa kukusanyika pamoja, kwa kusoma baadhi ya anashidi na kasaid, kusoma baadhi ya ayati alqur'aniyya, kupeana baadhi ya mawaidha, kumsifu Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa namna hii au namna nyingine yoyote ile inayoonyesha usherehekeaji wa mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama kwa kufunga au kujilazimisha jambo fulani kwa siku maalum ambayo hakuiwekea sheria Mtume sallallahu alaihi wasallam, itakuwa umesherehekea na umeingia katika waid ambazo amezungumza Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Al-Imam As-Sakhawi rahimahullahu ta'ala, amal bil maulid ash-sharif, jambo la kusherehekea na kufanyia kazi mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lam yunqal, hayakupokelewa ahad kwa yoyote yule min as-salaf as-salih, katika wema waliotangulia nyuma, fi al-quruni thalatha al-mufaddala, kwenye karne tatu zilizokuwa bora, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Imam al-Bukhari, hadithi ya Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, Khairu nnas qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum, bora ya watu ni wale walioishi karne yangu mimi, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha waliokuja baada yao, kisha waliokuja baada yao. Kwa maulidi, Al-Imam Sakhawi rahimahullahu ta'ala anasema tendo hili halikupokelewa kwenye karne hizi tatu ambazo ni bora karne hizi, si karne ya kwanza, si karne ya pili, si karne ya tatu. Wa innama huditha ba'd, lakini huditha ba'd limezushwa baada ya karne hizo tatu, ambazo baada ya karne hizo ni mabalaa na mambo yenye kukera, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa inna ummatakum hadhihi ju'ila afiyatuha fi awwaliha fayusibu akhiruha akhiraha umurun wa bala'un tunkirunaha, au kama qala alayhi salatu wassalam. Aqulu ma tasma'una wa astaghfirullah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'd. Ibadallah, Mtume sallallahu alaihi wasallam alitumwa na risala na ujumbe aliyopewa. Risala hii imekusanya ndani yake yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anawataka waja wake wayatende. Ndani ya risala hii kuna mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyabainisha waja wake wasiyafanye na wayaache. Yeyote yule ambaye atapingana na risala hii atakuwa ni mkhalifu Allah jalla wa ala, ambaye ndiye sahib, ndiye ambaye ameileta risala juu ya watu wake au waja wake aliyowataka wayatende yale yaliyokuwemo ndani yake. Maulidi haya ambayo baadhi ya watu walioghafilika, ima moja kwa kuigaiga au kwa ukosefu wa ilmu, watakwenda kuyasherehekea. Ukisoma kwenye historia maulidi haya, watu wa kwanza kuyaanzisha, ukiangalia katika tarehe alislam, kwenye sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa muda wote aliyoishi, muda wa miaka 63, hautakuta sehemu yoyote kama alifanya maulidi au aliamrisha au alionyesha ishara juu ya kufanywa kwake. Ukiangalia tena katika ahdu sahaba, zama za masahaba kulluhum, mpaka wa mwisho wao kufariki, hautakuta sahaba yoyote aliyefanya au kuamrisha au kuashiria kufanywa. Halikadhalika ukiangalia katika tarehe ya tabi'un pia hautakuta. Ukiangalia kwenye tarehe ya tabi'i pia hautakuta. Ukiangalia tarehe ya tabi'u tabi'ihi pia hautakuta jambo hili. Utalikuta kwenye karne za mwishoni kabisa za kuingia karne ya 4, mwishoni kabisa ndio jambo la maulidi lilianzishwa. Na walioanzisha maulidi ni Banu Ubaidillah Al-Fatimiyin. Mabwana hawa au bwana huyo Ubaidullah ambaye asili jina lake ni Said, alipofika katika miji ya Al-Maghrib Morocco, akajibatiza jina la Ubaidullah na akajinasibu yeye ni Alawi Fatimi. Nasabu yake akainasibisha huko, ni kadhib, uongo. Nasabu yake inaishia kwa Mayahudi, asili yake huyu bwana ni Myahudi. Akaingiza jambo hili, na wa mwanzo wanalibeba jambo hili Ar-Rafidha qatalahumullah, ni Mashia katika madhhabu ya Ar-Rafidha. Waliyabeba madhehebu haya na ibada hii ya maulidi, na walikuwa na maulidi makuu, maulidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wana maulidi ya Ali radhiyallahu anhu, Wana maulidi ya Fatima radhiyallahu anha, wana maulidi ya Al-Hasan wal-Husain radhiyallahu anhuma, na wana maulidi ya Imamu al-Hadir, yule kiongozi aliyekuwepo madarakani. Ndio asili ya jambo hili. Mashia wametoa ibada hii kwa Mayahudi, na wanasema baadhi ya wanawachuoni, Allah warehemu, Mayahudi mwezi 12 tulivyozoea Rabiul Awwal, miongoni mwa riwaya ambazo wamezitia nguvu baadhi ya wanawachuoni, ndiyo tarehe na ndiyo mwezi aliyefariki Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mayahudi tarehe hii wakaanzisha sherehe ya kusherehekea kifo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa wao wameshinda mbinu zao na njama zao. Mnafahamu kwamba Mayahudi ni watu maadui sana juu ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwenye tarehe inasomeka wao walimpelekea hidaya, wakaitia sumu ndani yake, na sumu hii wanasema baadhi ya wanawachuoni ndiyo asili ya maradhi yake ya kifo. Wakasherehekea kufa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam tarehe 12 Rabiul Awwal. Sasa wewe Muislamu intabi, washerehekea nini? Ama kuhusu tarehe 12 mwezi wa Rabiul Awwal kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna mashiko, hakuna mashiko juu ya kudhibitiwa tarehe ya mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kilichothibitiwa kipekee ni kwamba alipozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo siku ambayo Al-Abraha Al-Ashram alipowatuma watu ndani yake na ndovu kwa ajili ya kuvunja Al-Kaaba, lakini tarehe kwa itkani haikudhibitiwa. Sasa Muislamu aliyejinasibu mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha akatoka mguu mosi mguu pili, anakwenda kusherehekea siku ambayo alifariki Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, huyo azingatiwe vipi na angaliwe kwa jicho gani? Tanabahini Waislamu ya jambo hili. Al-Imam Ibn Baz rahimahullahu ta'ala anajibu swali kuhusu kusherehekea maulidi, anasema rahimahullah, al-ihtifal, kusherehekea bilmaulidi nabawi, kwa siku ya mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ghairu mashru'in, ni jambo ambalo halikuwekewa sheria katika dini hii. Hakuna sheria kwenye dini hii iliyokuja kuelekeza kusherehekea siku ya mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, bal huwa bid'atun, bali kusherehekea siku ya kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni bid'a, ni uzushi uliozuliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lam yaf'alhu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, hakulifanya hilo Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala ashabuhu, wala masahaba zake hawakulifanya hilo. Wa hakadha almawalid al-ukhra, na hivyo ndivyo maulidi mengine yoyote yale, si maulidi ya Mtume. Akataja Ibn Baz rahimahullah, li Ali, si maulidi ya Ali, au lilhusain, wala si maulidi ya Husain, au li Abdul Qadir al-Jailani, au maulidi ya Abdul Qadir al-Jailani rahimahullah. Yote hayo hayakuthibiti, wala si maulidi ya mazazi yako wewe binafsi au mtoto wako uliyemzaa ukamfanyia sherehe ya maulidi au sherehe ya birthday kama wanavyoita watu wengine. Hayakuthibiti haya katika sheria, bali ni bid'a au ni ghairihi. Kisha akasema alihtifalu bilmaulid, kusherehekea maulidi bid'a, ni bid'a ghairu mashrua. Ar-rasul, Mtume sallallahu alayhi wasallam, huwa dai ila kulli khairin, Ambaye ni mlinganizi wa kheri zote, Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyokuja hadithi ya Imam Muslim rahimahullah, hadithi ya Abdullah bin al-As radhiyallahu anhuma, anasema innahu lam yakun nabiyyun qabli illa kana haqqan alayhi an yadulla ummatahu ala khayri ma ya'lamuhu lahum wa yundhirahum sharra ma ya'lamuhu lahum. Hakika hapana jengine nabii yoyote yule aliyetuma kabla yangu ilikuwa jambo la wajibu juu yake kuwafikishia umma wake juu ya kheri zote anazozijua na kuwaonya na kuwatahadharisha juu ya shari zote ambazo anazijua. Fasalawatullahi wasalamuhu, akalifanya hilo juu ya kuwaamrisha watu kheri zote na kuwakataza shari zote. Wa huwa almuallim almurshid, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio mwalimu wetu na ndio kiongozi wetu aliyetuongoza lilumma, kwa umma huu. Waqad ba'athahu Allah, na Allah subhanahu wa ta'ala amemtuma mtume huyu bashiran, hali ya kuwa akiwabashiria watu, wa nadhiran, na akiwaonya watu, wasirajan munira, na niyo taa inayong'aa kutuangazia ya kheri na kutuangazia ya shari. Kila kitu amelingania. Amesema Allah subhanahu wa ta'ala, wama arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhira, Mtume hatukukutuma isipokuwa wewe kwa watu wote ni mwenye kubashiria na mwenye kuonya. Kisha akasema Al-Imam Ibn Baz rahimahullah, baada ya kutiririsha baadhi ya aya, akasema ya jambo hili, walam yurshid ummatahu, hakuongoza na kuelekeza umma wake ila al-ihtifal, juu ya kusherehekea maulidi, walam yahtafil fi hayatihi, wala hakusherehekea mwenyewe kwenye uhai wake, limaulidihi, kwa mazazi yake, wala fa'alahu as-Siddiq, wala hakulifanya hilo Abu Bakr radhiyallahu anhu, wala Umar, wala hakulifanya hilo Umar radhiyallahu anhu, wala Uthman, wala hakulifanya hilo Uthman radhiyallahu anhu, wala Ali, wala hakulifanya hilo Ali radhiyallahu anhu, wala ghayruhum min as-sahaba, wala wengine katika masahaba ridwanullahi alayhim, wala masahaba waliofuatia hawakulifanya jambo hili la kusherehekea maulidi. Wala fi alquruni almufaddala, wala haikufanya jambo hili kwenye karne zilizofadhilishwa, alqarnu alawwal, karne ya kwanza, wala thani wala thalith, wa innama, hapana jengine jambo hili ahdathahu, wamelizusha arrafidha, mashia arrafidha. Ataarifuna man hum? Mnawajua arrafidha ni nani? Ambao walisema hawa arrafidha Abu Bakar wa Umar, ambao sisi tunasema radhiyallahu anhuma, wao wanasema la'natullahi alayhima. Hawa arrafidha wanasema kuwahusu hawa Abu Bakar na Umar, ambao wao wanawaheshimu na kuwapenda, bali kuwapenda wao ni dini, kama alivyosema Anas radhiyallahu anhu alipokuja bedui kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, matasaa, kiyama ni lini ewe Mtume? Mtume akasema, umeandaa nini kwa ajili ya kiyama? Akasema, sijaandaa chochote isipokuwa mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akasema, utakuwa pamoja naye unayempenda. Anasema Anas sahaba radhiyallahu anhu, wa ana uhibbu ar-rasula wa Aba Bakri wa Umar, mimi Anas nampenda Mtume na Abu Bakar na Umar, hata kama sitafanya, walaula lam af'al ma fa'alu, hata kama sitafanya walioyafanya wao, lakini itikadi yangu itakuwa nao peponi, kwa kuwa Mtume kasema atakuwa naye mtu anayempenda peponi, na mimi nampenda Abu Bakar na Umar, kwa itikadi yangu hawa ni watu wa peponi, nitakuwa nao peponi. Hawa wanasema Abu Bakar na Umar ni makafiri wawili.
Ni masanamu ya Kikureishi wawili, bali wanasema siku ya Kiyama ambapo Iblis laanatullahi alayhi anapelekwa motoni, atakuta mbele yake kuna kiumbe mwingine amemtangulia na kururwa. Atauliza Iblis, man hu, ni nani yeye? Fakil huwa Umar, yeye ni Umar. Amemtangulia Iblis kuingia motoni. Hao Arrafidha alladhina ahdathu hadhi, ambalo wamelianzisha hili na kulizusha. Kwa maana ukisherehekea maulidi umewatia nguvu wao, umewatia nguvu yale ambayo wao wanayo kwenye itikadi zao. Anasema Al-Imam Ibn Taymiyyah kwenye Majmuu al-Fatawa, al-mushabaha wal-mushakala, kujishabihisha na watu fulani na kujiweka sana watu fulani, yastalzim, jambo hili lazimisha al-mushabaha wal-mushakala fi aqaidihim, kufanana nao kwenye itikadi zao. Ukienda kwenye maulidi, kwa maana watia nguvu wao mashia juu ya jambo lao hili, juu ya kumtukana Abu Bakar, juu ya kumtukana Umar radhiallahu anhu, bali wanamtukana Ummul Mu'minin Aisha radhiallahu anha, bali wanamtukana Ummul Mu'minin Hafsa radhiallahu anha, bali wanamtukana Khalul Mu'minin, mjomba wa waumini Muawiya ibn Abi Sufyan radhiyallahu anhum, bali wanaitakidi Ar-Rafidha masahaba wote wamertadi baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kufa, isipokuwa Ahlu Bait na watano kati ya wao akiwemo Salman al-Farisi, Miqdad ibn al-Aswad, kwa kuwa alikuwa ni kipenzi na rafiki wa Ali radhiyallahu anhu, na wengineo wakiwataja kina Abu Dharr na wengineo wote wamekufuru. Abdurrahman bin Auf, na Zubair bin al-Awwam, kina Talha, kina Sa'd bin Waqqas, al-mubashsharuna bil janna, wote walikufuru baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ar-Rafidha hawa ndio ambao walianzisha bid'a ya maulidi. Rejea kwenye vitabu vyao utaelewa. Rejea kwenye vitabu vikielezea historia ya maulidi. Miongoni mwao kitabu hicho Al-Wa'id wal-I'tibar cha Al-Imam Al-Maqrizi rahimahullahu ta'ala, akielezea historia ya maulidi, nani walianzisha, kwa mnasaba wa nini. Hayo anasema Al-Imam Ibn Baz rahimahullahu ta'ala, kisha akasema thumma ba'da dhalika, baada ya kuzusha Rafidha wakawafuata baada ya hao almuntasibina lisunna, wale ambao wanajidai kujinasibu na sunna, na wao wakaingia kwenye mtego wa Mashia. Intabihu ayuha almu'minun, tanabahini enyi waumini juu ya jambo la kuburura na kupelekwa dini yenu hii ambayo alikuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, kad kamul, imekamilika, haihitaji ziada. Hivi hamkusoma aya ya Allah subhanahu wa ta'ala, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Alyawma, siku ya leo ilikuwa ni siku ya Arafa. Akmaltu alyawma, alif wal lam lilahdi alhuduri, siku ya leo, leo hii, kwa maana dini haikamilika nyuma, imekamilika siku ya Arafa, wala haitakamilika baada ya hapa, kwa kuwa ukamilifu umeshakamilika. Ala ahdu alhuduri, akmaltu lakum dinakum, nimekamilisha dini yenu. Haihitaji ziada dini hii, wala haihitaji mapungufu dini hii. Mbona mwazusha? Tupiga makelele juu ya haya, tusaidiane Waislamu juu ya kuisafisha dini yetu. As-sahaba ridwanullahi alaihim walipiga makelele wakiwaambia watu, alaikum bidinikum al-atiq, lazimianeni na dini yenu kongwe aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na waliokuwa nayo masahaba. Tunapowaambia haya hatukusudii tuwaonea chuki na husda, la, tunawapenda Waislamu.
Hali ya mtakapoenda mbele ya Allah siku ya Kiyama, hatasalimika mtu isipokuwa yule ambaye Allah amemsema, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim, siku ambayo hainufaishi mali wala watoto isipokuwa atakayesalimika ni yule ambaye anamwendea Allah biqalbin salim, na moyo wake uliosalimika min al-kufri washirki walnifaqi walbid'ati walma'siyah. Mambo haya yasafike moyo wako, kusiwe na kufuru, kusiwe na shirki, kusiwe na unafiki, kusiwe na bid'a, kusiwe na kila asi. Moyo wako usafike, utasalimika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Munatalii nyinyi kwenye Qur'ani mkisoma aya za Allah subhanahu wa ta'ala akiuelezea moto wake wa Jahannam, akausifia mwenyewe wasaat masira, ni sehemu mbaya kusikia, masikio mabaya moto wa Jahannam. Hata kwa dakika moja, kwa sekondi moja, hamuogopi nyinyi kumzushia Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya jambo ambalo hakulisema. Anasema mwenyewe kwenye hadithi ambayo ni mutawatir, wamepokea zaidi ya maswahaba 60. Mtume anasema, man kadhaba alayya mutaammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar, yeyote yule ambaye atanisingizia uongo kwa makusudi aandae makazi yake motoni. Walhamdulillahi rabbil alamin.